Simba walifika hatua ya robo, mara nyingi wanaishia pale. Sasa hivi wako kwenye CAF Confederation Cup. Mimi binafsi naona Simba inawezekana hata huko kwenye robo asifike, lakini kuto kufika kwenye robo, watu wasije kapeleka hukumu, kwa sababu Simba ina kocha mpya, Simba hii ina wachezaji wapya, si ndio? Waunganike ingia kwenye mfumo wa mashindano haya hapa, wanakutana na timu pengine.
Kwa hiyo mimi naona
Naiona Simba ambayo watu wanatakiwa kuipa muda kwenye mashindano makubwa. Simba hii ambayo imezoea kufika katika hatua robo finali ya mashindano makubwa, inaweza ukashangaa huku kwenye CAF Confederation Cup wasifike sehemu yoyote, na mwisho wa siku wakaanza kuzomewa na wapinzani wao Yanga ambao walifika hatua ya finali. Kwa hiyo mabingwa wanaenda kukutana, manake Yanga anaenda kukutana na nani? Na bingwa mwenzie. Tena Yanga ni bingwa wa ligi ya Tanzania, Yanga ni bingwa wa Toyota Cup, sawa? Red Arrows ni bingwa wa Zambia, Red Arrows ni bingwa wa CECAFA. Kwa wanaenda kukutana mabingwa. Simba wanaenda kukutana sana.
hapa ni watu wapya wapya
Umeelewa? Manake first 11 ya Simba inaenda kubadilika kwa asilimia kubwa, wakati Yanga unaenda kubadilisha watu wachache. Simba kuna baadhi ya mechi ambazo wamezicheza za kirafiki ambazo mimi naziona zilikuwa ni za kimkakati. Unapotengeneza kikosi chako cha wachezaji wapya, utakiwi kwenda kucheza mechi ngumu. Unatakiwa ucheze mechi ambazo zinaenda kuwasababisha wale wachezaji wakatengeneze combination. Kwa hiyo jinsi ambavyo unaunganisha wachezaji, kwa hiyo usajili wa Yanga na pre-season yao imeenda vizuri. Hata wakirudi, naamini mashabiki wa Yanga wataenda kuwapokea mashujaa ambao wamerudi na kombe.
Lugano Israel tupo naye hapa kidogo, tumuulize maswali mawili matatu kuhusiana na gemu ya tarehe 8. Ni kuwa maandalizi ambayo ameyafanya Simba kule kambini kwao Misri na Yanga alivyoenda kwenye mashindano ya Toyota South Africa, kipi amekivuna na kipi hajakivuna na nini hivyo. Tuko na Lugano Israel. Kuelekea pambano la Simba na Yanga tarehe 8, unaona Simba na Yanga amejipangaje?
Ya kwanza tuanze kwenye pre-season. Pre-season ni pale ambapo timu zinakuwa zimetoka kwenye ligi, imemaliza ligi, sasa maandalizi ya kwenda pre-season. Kabla ya pre-season kuna off season ambapo wachezaji wanakuwa makwao. Wakishakuwa amekaa kwao huko wanakuwa na programu zao binafsi, lakini baadaye timu pre-season unazungumzia kuhusiana na maandalizi ya timu kwenda kwenye msimu mwingine. Kwanza kabla ya pre-season kuna off season. Off season ni kipindi ambacho wachezaji wameshamaliza ligi wanaenda kwao wanapumzika, ingawa hata huko pia wanakuwa na programu zao. Lakini unapokuja pre-season ni pale ambapo timu zinakuwa yani wachezaji wanakuwa wamekusanyika kwenye timu, wako pamoja sasa kwa ajili ya programu ya mwalimu kuelekea kwenye ligi husika. Simba ni kweli walikimbilia Misri, Yanga alikaa Avic Town, lakini baadaye pia akawa na mashindano ambayo yalienda kufanyika huko Afrika Kusini. Ukiangalia pande zote mbili, mimi naona Simba wako kwenye proper way ya uandaaji mzuri wa wachezaji wao kwenda kwenye ligi. Lakini pia Yanga nao wako kwenye njia nzuri sana ya kwenda kwenye ligi. Yanga wanataka kuanzia pale ambapo waliishia. Ukiangalia Yanga wale ndo mabingwa wa nchi. Wamemaliza wakiwa mabingwa, wamenyanyua kwapa, kwa wanataka kuanzia, wanataka waanzie pale walipoishia. Lakini Simba wanaenda kukiandaa kikosi ambacho kitaenda kuleta matokeo mazuri uwanjani. Na kwa Simba, mtu ambaye hawezi kuwaelewa atajua Simba nao itakiwa kwenda kwenye mashindano kama ya Yanga. Simba wangeenda kwenye mashindano kama Yanga yasingeenda kuwasaidia kwa sababu moja kubwa. Simba wachezaji wengi ni wapya. Upya wachezaji wengi wa Simba ungemnyima mwalimu kumpa ile kumsaidia ile program kuziunganisha, yani kuwaunganisha wale wachezaji na kuwarudisha kwenye njia ya mifumo ambayo ipo. Nakumbuka ndani ya Simba wachezaji kama 10 hivi ni wapya, lakini pia wachezaji kocha naye ni mpya. Kwa hiyo ilitakiwa kuwepo na muda wa wachezaji kumuelewa kocha na kocha kuwaelewa wachezaji. Utaelewa wapi wachezaji kama sio kuandaa, kuona ufiti wao, uwezo wao wa kucheza mipira, na wao wachezaji pia wanataka kumuelewa kocha, wanataka mpira wa aina gani. Kuna makocha ambao wanapenda kufundisha mpira wa pasi ndefu, pa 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 pa, lakini kuna watu wengine ambao wanapenda kufundisha total football ambayo wanataka upasiane hapo, momba nafasi, unasogea, unaenda kushambulia hivyo. Kwa hiyo lazima wachezaji waanze kumwelewa kocha anataka kitu gani. Ndicho ambacho Simba ameenda kukifanya. Mimi binafsi naona Simba Kama wachezaji watakuwa wamemwelewa vizuri kocha, wanaweza kawa ni timu ambayo itakuja kusurprise hasa kwenye ligi. Kwa sababu gani? Yanga wanawezekana wanajulikana, unaweza ukawafuatilia hata vizuri, lakini Simba ni watu wapya wapya sana. Umeelewa? Manake first 11 ya Simba inaenda kubadilika kwa asilimia kubwa, wakati Yanga unaenda kubadilisha watu wachache. Simba kuna baadhi ya mechi ambazo wamezicheza za kirafiki ambazo mimi naziona zilikuwa ni za kimkakati. Unapotengeneza kikosi chako cha wachezaji wapya, utakiwi kwenda kucheza mechi ngumu. Unatakiwa ucheze mechi ambazo zinaenda kuwasababisha wale wachezaji wakatengeneze combination. Kwa hiyo jinsi ambavyo unaunganisha wachezaji ndo, yani kama mtoto mdogo anaanza kunywa maziwa, anaanza uji, akiingia uji anaanza kula vilaini laini laini laini, mara mwisho wa siku anakula ugali. Kwa hiyo Simba wako katika njia sahihi ya kuiandaa timu yao. Na ukiangalia hata mechi ambazo amecheza za mwanzoni ilikuwa ligi daraja timu ya kawaida kabisa, ya pili ikapanda, ya tatu ndo hivyo ambavyo inaendelea kwa upande wa Simba. Lakini kwa Yanga wao kutokana na wanataka kuanzia pale ambapo waliishia, wakatengeneza programu yao Avic Town. Wametengeneza programu yao, lakini wakahisi bado wana uwezo wa kwenda kushiriki kwenye mashindano ya Toyota, lakini Mpumalanga kule yote itaka kushiriki. Kwa upande wa Yanga imewapa faida kubwa sana, hasa faida kubwa imeenda kwa wachezaji wapya. Hapa namzungumzia Prince Mdude, umeelewa? Hapa namzungumzia Dube, hapa namzungumzia Duke Abuya, namzungumzia Chama, namzungumzia Baleke, wale ambao wameingia kina Aziz Andabwile. Unapoenda kushiriki mashindano makubwa, yaani naweza kusema kwamba uongozi wa Yanga pamoja na kocha wale, kuna wachezaji ambao wameenda kujengwa kisaikolojia kwamba sisi ni watu wa aina gani. Yale mashindano tu yameshawajenga kwamba sisi ni watu wa aina gani. Hata kwenye mechi za ligi watakavyokuwa wamekuja kucheza huku, utaona tofauti mkubwa wa Yanga ile ambayo ilicheza zile mechi, kwa sababu wanajua tumeshacheza timu kubwa. Unapozungumzia Kaizer Chiefs, unapozungumzia Augsburg kutoka pale Bundesliga, unapozungumzia Galaxy, sio timu ndogo. Na unaweza ukadharau Galaxy, ukadharau pia poa. Huwezi ukadharau Galaxy, huwezi ukadharau Kaizer Chiefs ambayo iko Afrika Kusini. Afrika Kusini kwenye fomu ya ligi yetu, sawa, wao wako juu. Kwa hiyo unapocheza na timu umecheza kwenye quality ambayo unaendana nayo. Manake wale wangekuja kama Kaizer Chiefs wakija Tanzania ni timu ya kugombea ubingwa, sio timu ya daraja la kati. Ila kule imekuwa nafasi ya 10. Pointi 36 ambazo wamemaliza kwenye msimu wa South Africa, sawa. Tofauti na pointi kama ngapi? Kwa sababu Mamelodi Sundowns yeye kamaliza na pointi 73. Utaangalia interview jinsi ilivyokuwa kubwa, lakini uwezi ukaibeza ukasema ni timu ndogo, ni timu kubwa. Kwa hiyo mfumo ambao Yanga ameufanya mpaka anamaliza pre-season yake yote hiyo tunasema pre-season, hata yale mashindano yote ni pre-season. Ndio maana tunaona Manchester wanatoka naenda sehemu fulani, anaenda kucheza na timu fulani, anaenda kucheza na timu fulani. Yote hiyo ni kwa sababu ya kutengeneza combination ya wachezaji wapya, lakini kuwarudisha wale wachezaji ambao walikuwa off season warudi kwenye mfumo wa kucheza mpira sasa wa ushindani. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wanarudi, lakini huku wakiwa na mafanikio makubwa. Kuchukua kombe la Toyota sio kitu kidogo, ni historia kubwa. Lakini pia wachezaji wote ambao wamesajiliwa kuonyesha uwezo wao bila kuwa na mwendelezo mzuri. Hakuna mchezaji ambaye tusijamuona kwamba hajafanya kitu kizuri. Chama tumemuona, kuna sehemu kapiga shuti, amegonga besela, simuona eh? Baleke kafunga goli, Dube kafunga goli, Duke Abuya tumeona uwezo wake, Kidandambwile tumeona jinsi ambavyo wamefanya kazi zao. Kwa hiyo usajili wa Yanga na pre-season yao imeenda vizuri. Hata wakirudi, naamini mashabiki wa Yanga wataenda kuwapokea mashujaa ambao wamerudi na kombe. Upande wa Simba wanazungumzwa kama ni vijana sana upande wa Simba ambao wamesajiliwa. Naamini kwa kile ambacho kocha anakifanya huko, anatambua kabisa kwamba hawa ni wachezaji wengi wapya na hawa wanatakiwa nikawatumie. Kwanza lazima najua atakuwa ametengenezwa kisaikolojia hasa kuelekea Simba Day, lakini kuelekea siku ya wananchi. Simba Day ni tarehe 4, si ndio? Simba Day tarehe 3, tarehe 3. Simba Day tarehe 3. Kutoka hapo kuna siku kadhaa mpaka kufikia game ngumu ambayo ni ya dabi. Sasa ukiangalia jinsi ilivyo dabi, Ina maandalizi yake. Ko ana kazi mbili kocha. Kutoka gemu ya Simba Day, lakini pia gemu ya dabi ya Kariakoo. Lakini yote hayo yanafanyika unapokuwa kwenye pre-season nzuri. Lakini kingine kikubwa kwa upande wa Simba, naamini kabisa kocha mpya, wachezaji wapya. Kwanza kocha lazima viongozi wafanye kazi kubwa ya kumtengeneza kisaikolojia kocha, asije kapaniki. Dabi ya Kariakoo ina pressure kubwa sana. Lakini pia achana na pressure tu ya kupata matokeo. Pressure ya wachezaji ambao hawataweza kuingia kwenye mfumo kiharaka. Pengine wanaweza wakamwangusha. Kwa maana inawezekana Simba akafungwa, mchezaji hiyo siku hajaperform vizuri, basi asimpe nafasi tena kwa sababu ya pressure ya watu, huyu mchezaji hana kitu. Umeelewa? Kwa viongozi nao wakae waangalie na mazingira ambayo anaweza yani kocha anaweza akakutana nayo baada ya kujenga kikosi naye akamuingiza kwenye shida. Kikubwa mimi nachokiona tutaona dabi nzuri, lakini hata siku ya Mwananchi, siku ya Simba Day itakuwa ni nzuri. Kikubwa ni pande zote mbili. Watu wa Simba wasiingie na unyonge, sijui kwa sababu moja mbili tatu, waende uwanjani wakajaze uwanja, upande wa Yanga kaujaze uwanja. Lakini kwenye siku ya dabi natamani kila mmoja pale, yani kipande cha huku Yanga amejaa, upande wa huku Simba amejaa. TFF ningetamani pale ndo pa kupata pesa nzuri pale, kwa sababu senda ni pesa za jamii, si ndio? Zinaenda kufanya shughuli za jamii. Basi waweke hata elfu kumi kumi. Yanga wachukue nusu elfu kumi kumi mzunguko, na upande wa Simba elfu kumi kumi mzunguko, hata 15 najua watu wanaweza kajaza, inaweza ikawa fresh. Tuone ni nani ambaye ataujaza ule uwanja, lakini naamini kila upande una hamasa kubwa sana, kwa sababu Simba wamesajili vijana ambao wanasema naenda kupima umri kwa watu wazima, ambao Yanga anaonekana kama ni watu wazima, lakini ndio hao wamebeba kombe la Toyota huko Afrika Kusini. Kwa mimi nachokiona pre-season ilikuwa nzuri. Kwa upande wa Simba wanatakiwa pia wawape muda wachezaji hawa. Pre-season haiwezi kumaliza matatizo yote, haiwezi kufanya miunganiko yote. Mchezaji anaweza kaunganika kwa kila mchezo ambao unaenda. Ugumu wa mchezo unavyokuja, leo amekosea, kesho anarekebisha, kesho anarekebisha. Kitu ambacho nimekifurahi kwa Simba, nilikuwa na mashaka, kuna kipindi ilikuwa inasemekana kama Hussein Kaze ingewezekana angemwacha, lakini kwenye mazoezi anaonekana ni moja kati ya wachezaji ambao wako vizuri sana endapo wakaaminiwa. Achana makosa ambayo yalitokea, lakini ninamuona Ibrahim Bacca mwingine ndani ya Simba kwa Hussein Kaze. Kwa hiyo ni kitu kizuri na naamini game itakuwa nzuri na naamini ushindani hata wauzaji wa jezi utakuwa ni mkubwa sana kwa mashabiki.
Bwana Lugano, unaona siku ya Simba Day Simba kucheza na APR na siku ya Yanga kucheza na Red Arrows ambao ni mabingwa wa CECAFA, unahisi ni kipimo sahihi kweli kwa timu zetu hizi mbili Simba na Yanga kuelekea dabi ya tarehe 8?
Ya, unajua kwa maana nzima ya siku ya wananchi na Simba Day, maana yake kubwa sana ni kufurahia kwa mashabiki. Umeelewa? Kuna wakati nakumbuka Red Arrows hawa kama atakuwa na no, ilikuwa nani? Timu kutoka Zambia hiyo inaitwa nini ile? Walishai kucheza na ile ya Kapumbu ile. Walishai kucheza na Yanga. Kuna timu kutoka Zambia ikacheza na Yanga ikamfunga Yanga. Umeelewa? Akatia doa. Kwa maana fupi ni kwamba aliondoa furaha ya wananchi. Kwa hiyo mimi tafsiri kama hiyo sioni kama kuna maana sana ya kuleta timu kubwa ambayo inaweza kuwa challenge afu kawafunga. Mimi naangalia pia kwamba ni mchoro wa kibiashara, ni mchoro wa furaha, ni mchoro wa kuwarejesha wananchi kwamba tunaelekea sasa kwenye mashindano makubwa, lakini pia hata hizi timu zinaenda kuchangia kwenye jamii. Kwa hiyo mimi kitu ambacho mimi nakiona hizi timu ni sahihi kabisa. Kwanza ukizungumzia APR ni mabingwa wa Rwanda. Huwezi ukaibeza ligi ya Rwanda kwamba ni timu ya kawaida, ni timu kubwa, ina uwekezaji mkubwa, ina wachezaji wengi pia kutoka nje, Kameruni, kutoka Senegal, si wapi wapo pale wanacheza. Kwa hiyo ataleta challenge upande wa Simba, upande wa Yanga Red Arrows. Umeona kwenye mashindano ya CECAFA kwa maana ya Kagame CECAFA ambayo yamechezwa siku za hivi karibuni hapa Tanzania. Tumeona jinsi ambavyo Red Arrows wenyewe wameenda kuchukua ubingwa. Sawa, hao ni mabingwa wa Zambia, lakini pia ni mabingwa wa CECAFA, kiasi cha kwamba ambacho unaona Mabingwa wanaenda kukutana, manake Yanga anaenda kukutana na nani? Na bingwa mwenzie. Tena Yanga ni bingwa wa ligi ya Tanzania, Yanga ni bingwa wa Toyota Cup, sawa? Red Arrows ni bingwa wa Zambia, Red Arrows ni bingwa wa CECAFA. Kwa wanaenda kukutana mabingwa. Simba waenda kukutana na nani? Anaenda kukutana na mwana fainali ambaye aliingia kwa maana wa CECAFA ambaye ni APR kutoka pale Rwanda. Ni moja kati ya timu kubwa ambayo lazima uiheshimu, ina historia kubwa. Wataenda kuwapa challenge. Kuna wachezaji wazuri sana pale Rwanda. Kwa hiyo naamini wataenda kuboresha hata ubora wao zaidi, na naamini hata kama Simba akifungwa hahitaji kwenye siku ya Simba Day, hata wa Simba wakifungwa, wanachama na mashabiki wa Simba wasio wanyonge. Timu yao imesajiliwa vizuri, imeenda kujitengeneza vizuri, wawe na subira, kwa sababu naamini APR wao wametoka kwenye mashindano ya CECAFA, si ndio? Wako kwenye moment ile. Simba walikuwa na pre-season, bado hawajakutana na ile mechi za nginja nginja zile. Inawezekana hii ndio ikawa surprise kwao. Sasa wanachama itabidi nao wajiandae kisaikolojia. Simba atakapoenda kukutana na APR, umeelewa? Wanaweza kapoteza alafu wakaanza kupiga tena kelele, wachezaji gani hao wametusajilia? No, wapeni muda, mwisho wa siku watakuja kuwaletea kitu kikubwa na kizuri. Wapeni sapoti, mwaminini mwalimu ni mgeni, falsafa za wachezaji, uchezaji wao walikotoka ni tofauti, wanaenda kuchukua uchezaji wa mwalimu, wakubali, wawape muda, sawa. Naamini siku ya siku wataona Simba inakuwa ina shine, kwa sababu naamini ni Simba hii inawezekana isiyo ya kuchukua ubingwa msimu ujao, inawezekana ya misimu mingine ambayo itachukua back to back.
Unahisi mwitikio wa mashabiki wa Simba utakuwa wa kutosha kama miaka ya nyuma Simba Day zote zilizopita? Maanake tumeona msimu wa jana Simba haikufanya vizuri sana kwenye ligi yetu ya Tanzania mpaka kwenye NBC Premier League ikashika nafasi ya tatu hadi kufikia wakati wa kucheza shirikisho. Unaonaje mwitikio wa mashabiki utakuwepo kama miaka ya nyuma hapa au itakuwa kidogo mwitikio utakuwa mchache?
Mwitikio mashabiki wa Simba hautaweza kuwa kama ilivyokuwa mara kwanza, lakini naamini kuna wale mashabiki ambao wanasema sisi ni mashabiki, Simba imeshuka, Simba imefanya nini, bado tutakuwa na Simba. Watajitokeza kwa wingi, lakini naamini kuna mashabiki ambao mioyo yao ilikuwa imeshuka, lakini mara baada ya kuonekana kuna wachezaji ambao wamesajiliwa wapya, damu mpya, kina Oua, sawa, kina Charles Ahoua, yani unaona kabisa pengine kutakuwa na hamasa zaidi ya kuona kwamba hawa vijana wataenda kwenda kupima umri wanaosema kwamba ni watu wazima ndani ya Yanga. Kwa hiyo naamini ule mwamko unaweza ukawa ni mkubwa pia.
Sasa tumalizie kwenye upande wa kifanya usajili wao wa mapro kutoka nchi mbalimbali na wengine wa ndani. Je, unahisi Simba itarudi kwenye makali yake baada ya kusajili baadhi ya wachezaji wa kigeni?
Simba kurudi kwenye makali atarudi. Unajua sometime mchezaji mwingine anawezekana kenda akitoka Simba, kuna kipindi nishawahi kusema wachezaji wa Simba hawa waliopo msimu uliopita wale wa Azam wangekuja Simba, wala Simba angeenda Azam, sawa, wale Simba angechukua ubingwa, wale waliotoka Azam, umeelewa? Lakini kwa sababu wako Azam hawezi kuchukua ubingwa kwa sababu kuna tabia za maeneo za wachezaji. Simba hata wewe ukienda kucheza Simba kuna kitu fulani kitaongezeka. Kuna yale majukumu ambayo mashabiki anakupa, majukumu ya tabia zako, ulishafika kwenye stage gani, unahitaji kufika sehemu gani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo lazima utajipush uweze kufanya kikubwa. Simba walifika hatua ya robo, mara nyingi wanaishia pale. Sasa hivi wako kwenye CAF Confederation Cup. Mimi binafsi naona Simba inawezekana hata huko kwenye robo asifike, lakini kuto kufika kwenye robo watu wasije kapeleka hukumu, kwa sababu Simba ina kocha mpya, Simba hii ina wachezaji wapya, si ndio? Waunganike ingia kwenye mfumo wa mashindano haya hapa, wanakutana na timu pengine watakuwa wameshajiunganisha pengine, lakini bado nakutana na timu ambayo tayari ishajiunganisha na iko katika rhythm nzuri, inaweza kuleta challenge kubwa sana. Kwa hiyo mimi naiona Simba ambayo watu wanatakiwa kuipa muda kwenye mashindano makubwa. Simba hii ambayo imezoea kufika katika hatua robo finali ya mashindano makubwa, inaweza ukashangaa huku kwenye CAF Confederation Cup wasifike sehemu yoyote.
Na mwisho wa siku wakaanza kuzomewa na wapinzani wao Yanga ambao walifika hatua ya fainali. Kwa hiyo Simba hii inaweza ikafika kwa sababu ya tabia zake, lakini kwa sababu ya tabia za mpira kuunganisha timu bado itahitajika kupewa muda. Kwa hiyo inaweza kafika ikatokea iwe bonus kama ambavyo Yanga kwa sababu tu tukafika kwenye makundi, tunataka target yetu kufika kwenye makundi, lakini walivuka mpaka target Yanga, si ndio? Kwa hiyo mwisho wa siku hata Simba nao naamini wanaweza kufanya vizuri, lakini wasipewe majukumu mazito kwa sababu timu ni mpya, lakini wasijisahau wachezaji kwamba wao katika timu kubwa ambayo inaheshimika Afrika.
Tumeona sajili za Yanga wakifanya sajili za Clatous Chota Chama, tumeona ameongezeka pia Baleke, wameongeza pia baadhi ya wachezaji kama mchezaji anaitwa Duke Abuya kutoka
Duke Abuya. Singida Black Stars.
Singida Black Stars. Je, unaona Yanga watafika zaidi kwenye mashindano ya kimataifa tofauti na msimu uliopita ambapo wamekompiti na timu kama Mamelodi Sundowns? Unaionaje nafasi ya Yanga msimu mpya Champions League ambayo itaanza na player ambao wapya amesajili, wengine wana uwezo wa kucheza CAF Champions League? Tumeona Chama miaka karibuni anafanya vizuri kwenye Champions League akiwa na Simba. Je, unaonaje nafasi ya Yanga kwenda mbali zaidi?
Nafasi ya Yanga naiona, ukiangalia hata mechi ambazo wamecheza huko Afrika Kusini wakati bado wametoka pre-season, lakini wanakutana na mechi kubwa Augsburg, wanakutana na Kaizer Chiefs, wanakutana na Galaxy. Ukiangalia tayari Yanga yani ni timu ambayo iko kwenye rhythm, umeelewa? Na unakoelekea kuna baadhi ya timu ambazo baadaye hata kama ina jina kubwa itaanza kuiziogopa Yanga. Utaenda kukutana na timu kubwa ambazo naamini Yanga ni timu ambayo itaanza kutisha Afrika, itaanza kuogopewa sana. Ukiangalia wachezaji ambao wameongezwa, kikosi ambacho kilikuwepo msimu uliopita, wameongezea nguvu zaidi. Mbele pale ameongezewa Dube. Dube muona ameshaanza kuwaka mapema. Kaongezewa Baleke. Baleke unajua tabia zake na amewaka. Duke Abuya kaongezewa Chama. Kwa hiyo kwa namna yote mwalimu atakavyotaka kikosi kiwe, atataka kuwatumia wachezaji kwa namna gani atapata kwenye engo yote. Kwa hiyo naamini kwenye mashindano ya kimataifa Yanga hawataweza kuangusha. Pengine inaweza katokea, wanasema mpira ni mchezo wa dakika 90 eh. Kwa hiyo unaweza katokea ukapanga kikosi tofauti au wachezaji wakajikuta wameingia kwenye rhythm, wanasema unaingia tu kwenye mfumo. Ukiingia kwenye mfumo na unapasuka kweli kweli. Kwa hiyo yote yanaweza katokea hayo kama Yanga wenyewe wakichukulia, kuna baadhi ya game unaweza kuzichukulia poa. Unaweza kushangaa umeenda kwao umedraw, si ndio? Ukija huku tena umedraw, umeingia kwenye matuta yana mwenyewe, au huku umedraw kula na kukazia na kupiga, tayari mambo yashakuwa yameharibika. Kwa hiyo vyote hivyo ni jinsi ya kuchanga karata. Kila game ambayo iko mbele yao kimataifa lazima wajue ni game ngumu, wawekeze nguvu zote, hakuna kurudisha nyuma kete. Muda wote kete zinasogea mbele tu.
Shukrani sana Lugano Israel. Tunashukuru sana kwa kujumuika pamoja nasi. Hii ni Like Media, tulikuwa na mahojiano na Lugano Israel. Asanteni sana.